So hi guys, karibuni tena. Mimi ni Kawi kama kawaida, na kama huja subscribe kwenye chaneli yetu, basi mpenzi na kuomba usubscribe na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Basi bwana, mimi naomba nirudishe maneno yangu niliyoyasema last week. Mm? Couple ya Harmonize na Kajala. Hey, yani si wanapendana? Nakwambia kila siku yani wahie, he, yani na ukicompare na ucontrast, eh? Ukichukua mahusiano ya ukiangalia picha za Harmonize katika mahusiano yake hayo mengine, hakuna picha ya Harmonize anakaa so happy like he is with the Kajala. Yani anakaa so happy kaka, he looks so happy. Yani hadi yani unatamani pia upate hayo mapenzi, eh? Kama wewe unaangalia kwa kando unasema this is the kind of love I want. Yani hii couple hata kama ita break up, but whatever they are living at the moment is true love. Mm? Nachukua maneno yangu. Nilisema hawaendani but they look so happy together. Eh? They look so happy. Harmonize looks so happy. Yani sijapata ukiangalia, hey, alafu Harmonize anajiachia, yani anajiachia yeye kama yeye. Mm? Anajiachia kabisa. Mm? Sasa lakini sasa pale wakitembea amewashika wote hivi mama na mtoto, hauelewi mama mtoto ni yupi, yani hauelewi Harmonize ana date nani. Unaweza fikiria Harmonize baby ana date mtoto. Sasa hapo ndio kuna utata kidogo, ila wanapendana. Alafu mimi najiuliza, maanake tumeona picha wanacheka, they are so happy, hadi Harmonize amempeleka Paola step daughter, my daughter step daughter shopping, amempeleka shopping. So sasa mimi nauliza, kwani ile kesi ya kurepiwa imeishaje? Kesi ya ubakaji imeishaje? Ama ndo Rayvanny tayari amekaa rumande? Sielewi, maanake they look so happy. Mm? Ni kama mtu hakubakwa, hakuna yeyote aliyebakwa. They look so happy, wanaenjoy maisha, eh? Hakuna yeyote aliyebakwa. All in all, chenye nilikuwa nataka kusema ni kwamba Harmonize hajawahi kuonekana yuko so free and so happy, amejiachia like kwenye haya mahusiano ya Kajala na yeye, eh? Yani he looks so happy. Alafu sasa unaona hadi wameenda to a point ya kuchorana tattoo. Mm? So anyway, wakiachana watapaint, manake kuachana kupo. I'm not praying for anything bad, but they look so happy, eh? Yani ukiwaangalia, love inaongea, love, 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 love. Mm? Lakini kuachana kupo. Unajua nitaitwa mchawi kalaba. Lakini kuachana kupo. Sasa sijui wakiachana watapaint ayo hiyo KH itapaintwa ikwe nini. Anyway, you can paint nowadays. Hmm? Anyway, wapenzi wa bunge, nilikuwa tu nataka niseme nimechukua maneno yangu back yenye nilikuwa nimesema. Nilisema hawaendani, I still stay there, hawaendani. But wanapendana. Kila mtu ana maoni yake. Hawaendani lakini wanapendana. Wanapendana sana, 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 sana. Yaani ukiangalia, I'm so happy for Harmonize because he looks so happy, he looks free. Yaani unajua pale ni kama uko jela alafu umejiachia. Anyway, wacha niwaambie, sisi mentality zetu ni tofauti sana, sana, sana na wazungu. Sisi wa Afrika mentality zetu ni tofauti kabisa na wazungu. Yaani ukiona Mwafrika mwenye ako na mzungu alafu anajifanya I'm so happy, I'm so happy, urongo. Hakuna, hakuna, ni kuvumilia. Ni kuvumilia, usisikie, ni kuvumilia. Wazungu wana maajabu yao. Yaani sisi tuna tabia zetu na wao wana tabia zao. Yaani ile kukua eti mko pamoja and it's so working, functioning. Ah, trust me, ni compromise. Siku Sikudanganyi. Ukiona mtu yoyote ako na mzungu alafu anajifanya the way they are happy, wanadanganya, wanadanganya, wanadanganya. Like I've been dating wazungu mimi. So wanadanganya, wanadanganya. Yani wazungu ni kuvumilia, ni kuvumilia, ni kuvumilia. But kwa kila mahusiano kuna ups and downs. So unaenda compromise. Sometimes na wengine tuko ready kuenda hizo compromise. So for some reasons. Manake unajua mzungu kama hakutaki anakuambia sikutaki, lakini Mwafrika hatakuambia sikutaki, atakucheat, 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 atakucheat hadi utachanganyikiwa kucheatiwa, kucheatiwa. So but mzungu akisema it's enough, it's enough, anaenda. Kasoro kuna wengine kama mtu anakupenda bado atakucheat, lakini hakuachi. Pia wazungu wapo wako na hizo tabia za Kiafrika, especially wenye pesa. Ha. Anyways, so all in all, what I want to say ni maybe kwenye mahusiano ya Sara na Harmonize, Harmonize alikuwa amevumilia tu sababu ya pesa. Eh? But ukimwangalia sasa hivi venye Harmonize anajiachia ndio utagundua kwamba alikuwa amevumilia sababu ya pesa kule. Eh? Venye anajiachia sasa hivi Harmonize yani yuko huru, yani is a free spirit. Ukimwangalia kwenye mapenzi yake na Kajala, hata venye anaposta na anaandika captions, he has never been Harmonize hajakuwa anaandika captions za kimapenzi za kusifia mwanamke hivyo. Yaani na ukisoma captions za Harmonize sasa hivi utafikiria amerukwa na akili. The way anaandika captions kumsifia Kajala, mapenzi. He was never like this for any woman yani. Ndio nakwambia kule kwa Sara alikuwa amevumilia achume. Na sasa hii amejiachia kaka. Hey, congratulations Harmonize. Me, I'm happy for you. And I pray that mapenzi yenu yadumu, at least tuendelee kuenjoy. Msi break up so quick. Naomba yadumu, tuendelee kuenjoy. Na basi wabunge, kama huja subscribe na kuomba usubscribe na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Na usisahau kucomment, kulike na pia kushare. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out. Kwaherini.